Tazamie taarifa nyingine ambapo zikiwa zimesalia saa chache kwa uchaguzi mdogo wa ubunge ya Ol Kalou kufanyika, waangalizi wa uchaguzi wameibua wasiwasi kuhusu mazingira ya kabla ya uchaguzi. Ijapokuwa Tume Huru ya Uchaguzi na Uratibu wa Mipaka IEBC imesifiwa kwa kuandaa maafisa. Shirika la waangalizi wa uchaguzi ELOG linasema kuwa madai ya ununuzi wa kura, kuwahadaa wapiga kura na kuvurugwa kwa kampeni yanatishia uhalali wa uchaguzi huo.
Usalama umeimarishwa katika eneo bunge la Ol Kalou, kukishuhudiwa uwepo mkubwa wa maafisa wa polisi katika eneo bunge hili kabla ya wakazi kujitokeza kupiga kura ya kumchagua mbunge mpya.
Of course, we expect a peaceful turnout and a peaceful process, but just in the unlikely event that somebody is up to some mischief, we want to let you know that the security organs of government are fully prepared to repulse anything that's going to be of any harm to the people of Ol Kalou. They exercise their rights. No unmarked cars in this area. Anybody who has removed his number plates from his vehicles and is running around, the police have been given clear instructions to impound them. And indeed, one of them have already been impounded and will be arraigned in court on Monday.
Kulikuwa na ile wasiwasi ya kwamba oh, pengine hatutakuwa safe, oh, kuna goons, mnajua yale ambayo yanaendelea. Kwa hivyo tumeitisha askari ya kutosha, vifaa ya kutosha kuhakikisha kwamba hakuna mtu ataleta nyokonyoko kesho.
Inspekta Jenerali wa polisi Douglas Kanja siku ya Jumanne alieleza kuwa maafisa zaidi ya 1,000 wametumwa Ol Kalou kulinda uchaguzi huo.
I have deployed 4 platoons of the General Service Unit officers. I have deployed 4 platoons of anti-stock theft unit officers. I've also deployed 4 water cannons. Sufficient deployment from the Directorate of Criminal Investigations, DCI, whose mandate shall focus on intelligence gathering, investigations, arrest and prosecution of any party or individual or individuals involved in any electoral malpractice.
IEBC imesifiwa kwa mafanikio makubwa katika maandalizi. Hata hivyo, ELOG inasema kipindi cha kampeni kimeshuhudia matukio ya kutia shaka, ikiibua madai kuhusu ushawishi wa kifedha katika kampeni. Asilimia 79 ya ripoti za waangalizi zimeashiria kuwa miradi mpya ya maendeleo ilizinduliwa wakati wa kampeni kwa namna iliyotafsiriwa kama njia ya kushawishi wapiga kura.
79% of observer reports indicating the initiation of new development projects during the campaign period that were perceived to be intended to influence voter support for particular candidates or political parties.
Shirika la ELOG pia limeeleza madai ya kuwahadaiwa kwa wapiga kura kulikosambaa kukihusisha karibu vyama vyote vya kisiasa vinavyoshiriki. Ushawishi wa kifedha umeelezwa kuwa kati ya shilingi 200 hadi zaidi ya shilingi 5,000 pamoja na mitungi ya gesi, magodoro, viatu na vifaa vingine vya nyumbani.
One common practice involved distributing of 1,000 bob to groups of 3 people, locally referred to as 330 meetings. 330 meetings. Basically, 3 youth or 3 people per group given 1,000 bob.
Iwapo hofu hizi zitaathiri imani ya umma katika kura, sasa inategemea kasi ya majibu ya tume ya uchaguzi.